Ni huruma, kuwa na huruma, huruma nao, huruma mpaka kwa wanyama. Alhamdulillahi rabbil alamin, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa nuthni alayhi alkhayra kullahu, nashkuruhu wa la nakfuruhu wa nakhla'u wa natruku man yafjuruhu, wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa la mu'ina lahu, la wazira lahu wa la nadhira lahu, la shabiha lahu wa la nidda lahu, laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Al-awwalu bila bidaya wal akhiru bila nihaya. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa 'azimana wa imamana wa qudwatana wa maulana Muhammadan rasulullah. Ashhadu bi annahu ballagha ar-risala wa adda al-amanata wa nasaha al-umma wa maha adh-dhulmata wa kashafa al-ghumma وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فجزاه ربه خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. اتقوا الله تعالى واتبعوا سنة رسول الله، واعلموا أن الفوز لمن اتقى، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. إخوة الإيمان, nawahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla jalaluhu na kufuata mwendo na sunna za Bwana Mtume Muhammad, kwani hawajapatapo waja kuhusiana jambo bora kama hilo, na ndiyo miongoni mwa mambo yatakayotupeleka peponi kwa wingi. Katika mambo mawili aliyoyataja Bwana Mtume, tabia njema na moja ni kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ja'alani Allahu wa iyyakum minal muttaqin. Ndugu zangu, Uislamu dini ambayo imekamilika. Wakati mtume wetu alipokuwa katika hija ya kuaga, maneno ya mwisho mwisho aliyoteremshiwa, alyawma akmaltu lakum dinakum, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina. Leo nimekukamilishieni dini yenu, leo nimeitimiza neema yangu kwenu. Maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, anamwambia mtume wake Muhammad, anauambia umma mzima, Uislamu dinun mutakamil, kila idara imetimia, na yale yaliyokuja kuyatekeleza na kuyatimiza na kuyafundisha Bwana Mtume leo tunayakamilisha. Ndio maana baada ya kushuka aya hizi mtume hakukaa zaidi ya miezi minne. Ilikuwa ni Dhulhijja, kaingia Muharram, kaingia Safar, ikaingia Rabi'. Tarehe 12 Bwana Mtume iltahaqa ila rafiqi al-a'la, akatuaga. Lakini pia ishara zilionekana mbalimbali katika hija hiyo na ibada hiyo yake ya mwisho kwamba mtume anaaga, kwa sababu masahaba walikuwa wanaona kila anapofika katika viwanja vya manasikil hajj alikuwa akisema Litakhudhu minni manasikakum, chukueni kutoka kwangu namna watu wanavyohiji, namna ya ibada ya hija inavyotekelezwa. Falastu adri falaalli la alqakum ba'da ami hadha, mimi sijui, huenda tusionane tena baada ya mwaka huu. Ikawa ni kwa heri. Na maneno haya alikuwa akiyakariri Bwana Mtume fi kulli mawqi, fi kulli mawqif, kila pahali anapofika, anapopiga jamarat, anapoenda Mina, anapoenda Arafat, anapopita Muzdalifa, anapofanya tawaf. Hizi ibada zote hizi Bwana Mtume Muhammad alizifanya, lakini alikuwa akiwaambia Waislamu waliokuwa na Mtume wakati huo, khudhu anni manasikakum, chukueni hivi vitu, chukueni kutoka kwangu namna ya ibada inavyofanywa. Lastu adri la'alli la alqakum, who knows, mimi pengine tusionane tena baada ya leo. Wa hakadha kana. Ikiwa kitu hiki ambacho ni dini, chombo hiki ambacho ni dini, na si dini ya mtume tu, ni dini ya mitume wote ambao Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla amewatuma, miongoni mwa sifa zake bali nembo yake dini hii ya Uislamu, dinu rahma, farahmatu shi'aru lislam. Ukitaka kuuliza nembo ya Uislamu, anwani yake kwamba ukiiona hiyo umeuona Uislamu, na ukiuona Uislamu umeliona jambo hilo, arrahma, huruma. Huruma, watu wengine kule Lamu wanaita sikitiko. Arrahma, huruma ndio Uislamu, na Uislamu ndio huruma. Dini hii, yeyote atakayedai kwamba ni mfuasi wa dini hii na ikawa katika moyo wake hakuna kitu kinachoitwa rahma, huyo anadai madai batili, huyo anadai mambo yasiyokuwepo, kwa sababu anwani ya dini ya Uislamu rahma, fashiaruhu hadha din arrahma. Kwa hiyo tunaweza tukasema na kuondokea katika muntalaq wa khutba yetu ya leo, arrahmatu shi'aru lislam, huruma ndiyo nembo ya Uislamu. Ikiwa huruma ndiyo nembo ya Uislamu, fayajibu ala kulli muslimin mutamassikin bihadha ad-din an yakuna shi'arahu arrahma. Ikiwa Uislamu rahma ndo nembo yake, kwa hiyo Muislamu nabii yeye ndo awe nembo yake ni rahma. Ikiwa huna rahma katika moyo wako, katika mfumo wa maisha yako, katika utekelezaji wa majukumu yako, katika usiku na mchana wako, katika kula na kunywa kwako, katika kulea na kuishi kwako, katika kuona na kuona tena kwako, katika mazingira yaliyokuzunguka, katika furaha na hasira zako, katika tabu na raha zako, haya mambo yote ikiwa hayakukusanywa ukawa unaishi unwanu karahma, fala tadai lislam, usidai kama wewe ni Muislamu, kwa sababu huyo Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala miongoni mwa majina yake tena ya mwanzo mwanzo, Arrahim, mwenye huruma. Arrahim, Arrahman, katika majina yake makubwa, huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa Arrahmanur Rahim. Ukifungua msahafu ukisoma tu bismillah, inafuata Arrahmanir Rahim. Ukienda mbele tena alhamdulillah rabbil alamin Arrahmanir Rahim. Kila unapokwenda mbele unakuta sifa hii inajitokeza, upate kujua wewe na mimi kwamba nukhatibu rabban, tunamhutubia, tunaongea naye Mola ambaye miongoni mwa sifa zake na sifa zake kuu ni mwenye huruma, mwenye kurehemu.
Mwenye sikitiko kwa waja wake, sio Mola katili, sio Mola alokuwa huruma inapita tu kwa bahati mbaya. La, muttasafu bihadhihi sifat arrahmatu almutlaqa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kujisifia na sifa hizo, na dini yetu nayo ikawa ni dinu rahma, dini ya huruma. Alafu akawatuma na mitume. Hao mitume wote waliokuja walikuwa na sifa ya huruma, na kila atakayefanya kazi hii ya mitume sifa ya huruma atakuwa amesifika nayo. Ndio maana katika Qur'ani Allah anasema walmu'minuna walmu'minat ba'dhuhum awliya'u ba'd ya'muruna bilma'rufi wa yanhauna 'anil munkar wa yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa yuti'una Allaha wa rasulahu ulaika sayarhamuhumullah. Angalia mwisho wake, waumini wa kike na wa kiume wanaamrishana mema, wanakatazana mabaya, wanasimamisha sala, wanatoa zaka, wanamtii Mola na mtume wake. Hao ulaika, hao sayarhamuhumullah, Mwenyezi Mungu atawahurumia, atawarehemu. Allahumma ja'alna minhum. Mwenyezi Mungu atawarehemu, kwa sababu huwezi kumwamrisha mtu mazuri isipokuwa umemsikitikia. Huwezi kumkataza mtu mabaya isipokuwa umemsikitikia, umemhurumia. Mhurumie ndugu yako asije akaingia katika janga lile ambalo Mwenyezi Mungu ameliandaa kwa wale ambao watakufuru na kukadhibisha amri zake. Kila siku anatutajia Allah Subhanahu wa Ta'ala adhabu zilizoandaliwa kwa wale ambao watapinga. Lakini sasa unapoamrisha na kukataza, unapowafanyia watu dawa, umewasikitikia, umewahurumia. Lakini hii ndiyo ilikuwa katika sifa za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na tabia zake. Bila shaka yeye Mwenyezi Mungu ni Ar-Rahmanur Rahim, lakini na sisi waja wake tunatakiwa tujipambe na sifa za huruma. Miongoni mwa waliokuwa na huruma ni Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an, angalia mwisho mwisho wa suratu Tauba, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Rahim, kasifiwa nazo sifa hizo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Japokuwa sifa za wanadamu haziwezi kuwa sawa na zile sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu laisa kamithlihi shay, hazina mpaka sifa zake, hazina mfano sifa zake. Lakini majina yake Mwenyezi Mungu na hizi sifa zake na sisi tunazifanyia kazi. Miongoni mwa hizo ni sifa ya Mwenyezi Mungu ya rahma, ambayo kila Muislamu anatakiwa awe nayo katika moyo wake, awe amepambika nayo. Msikilize Mtume katika hadithi ya Abu Daud. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, la tunza'u rahmatu illa min qalbi shaqiyin, la tunza'u rahmatu illa min shaqiy. Huruma haichomolewi, huruma haiondoshwi, huruma haifutwi, isipokuwa inafutwa kwa moyo wa mtu mwovu. Fima maana hadha alhadithi kwamba idha raaita insanan qalbuhu khalin min arrahma fa'lam biannahu shaqish. Ukimwona mtu huruma hana, ukimwona mtu sifa hii hanayo katika tabia zake, ni jitu lisilokuwa na huruma, tambua kwamba yuko ala shafa jurufin har, yuko katika ukingo, na moja kwa moja anaingia pahala pabaya, kwa sababu Mtume anasema la tunzau rahmatu illa min shaqi, huruma hauondoshwi isipokuwa kutoka kwa moyo wa mtu shaqiyun, yani kinyume chake ni saidun, mwema. Saidun mwema, shaqiyun mwovu. Kwa hiyo la tunzau rahmatu illa min qalbi shaqi.
Rawahu Abu Dawud. Usije ukawa katika dunia hii wewe ni Muislamu kwa jina, na hilo limetabiriwa kwamba la yatiyanna zamanun ala nnas lan yabqa min alislami illa ismu wa min alqurani illa rasmu, zitafika zama kwa watu hautobakia Uislamu isipokuwa majina tu. Watu watakuwa wanajinasibisha au wananasibishwa katika Uislamu kwa birth certificate zao, huyu jina lake fulani bin fulani, majina ya Kiislamu, lakini vitendo, muamalati wao, kuuza kwao na kununua, way of life yao, kila kitu chao, laisa fil islami min shay. Yeye yuko huku na Uislamu kwa upande mwingine. Hizo sio ndo zama tunazoishi sisi, bali utakuta mtu anajisifia juu ya tabia zake hizo za kukosa uungwana na tabia za Kiislamu. Huruma imetolewa. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadith sahihi aliyosimulia Imamu Tirmidhi wa sahahahu, sema hadha hadithun hasanun sahih an Abdillah ibn Amr ibn al-As anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume anasemaje? Arrahimuna yarhamuhum arrahmanu irhamu man fil ardi yarhamkum man fis samaa. Mtume anasema katika hii hadithi, wale wenye huruma, wenye sikitiko na wenzao, waliojawa na huruma ndani ya nyoyo zao, arrahimuna yarhamuhum arrahman, jaza yao nao watalipwa huruma kwa kurehemewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah akikurehemu, akikutizama kwa jicho la huruma, Allah akikuhurumia wewe mja wake, umefaulu. Unasema ulaika sayarhamuhumullah, hao watahurumiwa na Allah. Waman rahimahu llahu lan yuadhibahu abadan. Ukihurumiwa vipi utaingizwa katika adhabu? Huwezi kuingia katika adhabu wala huwezi kuteswa. Amekuhurumia Mola wako jalla jalalu. Hiyo ndo sifa yake kubwa. Kwa hiyo Mtume anasema irhamu man fil ardi, wasikitikieni walio katika sayari hii ya dunia, yarhamkum man fis samaa, nani atawasikitikia aliye mbinguni. Anasema tena Allah subhanahu wa ta'ala, anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man la yarham la yurham, asiyekuwa na huruma hatahurumiwa. Ndio maana tukasema arrahmatu shi'arul islam, huruma ndiyo nembo ya Uislamu. Haithuma halla linsanu wa aqam, popote utakapokwenda wewe fahamu kwamba uambatane na kitu kinachoitwa rahma, hakiwi ni chenye kufarikiana nawe katika maamuzi yako, mambo yako yote. Huruma iwepo. Iwe baba pale nyumbani uwe na huruma, mudiru madrasa pale skuli na chuoni uwe na huruma, imamu masjid pale msikitini na maratibu wako uwe na huruma, managing director katika kampuni fulani, mkurugenzi fulani uwe na huruma, kiongozi uwe na huruma na raia wako, kila aliyekuwa katika idara fulani, uwanja fulani, hadhi fulani, cheo fulani, afahamu kwamba miongoni mwa fimbo inayoweza kumuongoza na nuru inayoweza kuangaza akaishi vizuri na wenzake ni rahmatun audaaha Allahu fi qalbi, ni huruma iliyo katika moyo wake. Nami huwa nashangaa kusikia kuna baadhi ya watu kafa na sababu anaambiwa kafa kwa ugonjwa wa moyo, wakati huo moyo wenyewe alikuwa hana, kwa sababu moyo ukikosa huruma, wewe huna moyo. Moyo ukikosa tabia hii, hakuna ubinadamu hapo. Ndio maana Mtume akaambiwa, fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlika fa'fu anhum wastaghfir lahum washawirhum fil amr fa idha azamta fatawakkal ala Allah inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Kwa sababu ya huruma ambayo Mwenyezi Mungu ameiweka katika moyo wako wewe Muhammad, umekuwa na flexibility, umekuwa laini, ule unyumburufu wa hali na unyororo wa hali na anavyonaishi na wenzake umeonekana. Mtume anaambiwa ni kwa sababu ya huruma ambayo iko katika moyo wako. Ndio maana wamekukosea, umewasamehe. Umewaambia msiondoke katika jabali, wameondoka. Mmepigwa kipigo kikubwa hakisahauliki, kwa sababu ya wale ambao umetoa amri wasishuke na wakashuka.
Lakini fa'fu anhum, wasamehe, nami wasamehe, kwa sababu katika moyo kuna huruma. Bibi Aisha anamwambia Rasulullah, kweli kuna jambo lililokupata zito kuliko lililokupata katika vita vya Uhud? Vita vya Uhud tumeshuhudia kuvunjwa kwa meno yako ya Rasulullah, meno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumeshuhudia kupasuliwa kwa kipaji chako cha uso ya Rasulullah, damu zakia, damu tukufu ya Bwana Mtume ikamwagika, ikaanguka chini ya ardhi kwa vita vya Uhud alivyopigana na makafiri. Mtume sala salam akaanguka katika shimo. Shida alizopata, Bibi Aisha anamuuliza, kuna shida ulizozipata kuliko hizi? Mtume anaambia hii ni ndogo tu. Nakumbuka nilivyoenda Taif, watu wa Taif wakanipokea kwa mawe, wakanipiga kweli kweli mpaka nyayo zikaroa damu, na damu zile zikawa ni zenye kububujika, huku Zaid ibn Haritha akimkinga Bwana Mtume kwa mawe yale, mpaka kufikia pahali wakawa ni wenye kupumzika kipigo kile. Akashuka malaika wa jabali pamoja na Jibril, akamwambia Allah anakusalimu sana, anakwambia sema tuwafanye nini watu waliompiga mtume wao kwa mawe. Na huyu malaika wa jabali nimekuja naye, yeye ndiye mwenye kuendesha operation hiyo. Kama walivyokupiga kwa mawe, tuwaangushie na wao majabali haya yaliyowazunguka katika mji wa Taif. Mtume akasema la, arju an yakhruja min aslabihim man yaqulu la ilaha illa Allah, natarajia sana katika miti yao ya migongo watatoka watakaoniamini. Hawa baba zao wamenikataa, lakini watoto watakuja kuniamini. Allahumma, ewe Mola, waongoze hawa watu wangu, hawajui wanachokitenda, msiwasagesage kwa mawe. Hii ilikuwa ni huruma katika moyo wa Bwana Mtume Muhammad. Hii ni huruma. Mwenyewe anasema, msikilize Mtume anasema, ana Muhammad, ana Ahmad, ana al-Hashir, ana al-Aqib, ana nabiyur rahma. Mimi ndio Muhammad, mimi ndio Ahmad, mimi ndio Hashir alladhi yuhsharu an-nasu tahta qadamai, mimi ndio al-Aqib alladhi la nabiyya ba'da, mimi ndio nabiyur rahma. Ukisikia mtume rahma ndo mimi mtume huyo. Huruma imejaa katika kifua chake. Huyo ndio mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, mfuasi wake uko vipi na mfano huu na jambo hili la rahma? Lakini pia isitoshe anasema katika hadithi nyingine, innama ana rahmatun muhdatun, innama ana rahmatun muhdatun, hakika si lengine mimi ni huruma iliyoletwa zawadi kwenu, ni zawadi yenu hii mmepewa na Allah. Rahmatun muhdatun, Allah kakupeni zawadi kukuleteni kitu ambacho ni huruma, ndo mimi Mtume Muhammad huyo. Lakini sisi waja wake Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, sisi wafuasi wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatusifiki na tabia hii. Na mtu usitoshe, unaweza ukamwona bwana, mimi sina huruma bwana, sina mchezo, nitakufyeka tu, huruma hapa hamna bwana. Yani anasema yeye ni maarufu, ni qasil qalb, la tunza'u rahmatu illa min shaqi. Subhanallah. Ndugu zangu, Al-Imam Al-Ghazali alipofariki, Abu Hamid Al-Ghazali, mmoja katika wanachuoni wakubwa, Hujjatul Islam, msomeni Ghazali muone kazi yake aliyoifanya. Na hawa watu tunawataja hawakuishi sana, hawakuishi umri mrefu, umri wao ulikuwa mdogo tu, lakini kitu walichokiacha katika mambo makubwa. Siku miongoni mwa siku, kuna bwana mmoja alimuota usingizini, na ndoto ni wahi wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ilikuwa ni moja katika zile njia za Mwenyezi Mungu kuwafunulia mitume wake. Lakini Mtume akisema lam yabqa min almubashirati, haikubakia katika mubashirati vitu ambavyo vyenye kumpa mtu habari njema ila rua, isipokuwa hizi ndoto. Hizi ndoto shani yake ni kubwa. Hizi ndoto ni message, ni risala, ni barua Mungu anakuletea. Ndio maana Mtume akisema ukiona ndoto njema muombe Mwenyezi Mungu aijalie itahaqqaq. Ukiota ndoto mbaya muombe Mwenyezi Mungu akukinge nayo, kwa sababu ndoto kuna mambo ndani yake. Sasa Abu Hamid al-Ghazali alipokufa, yuko bwana mmoja alimuota Abu Hamid, akamuuliza, Kaifa haluka ba'da wafatika ma'a liqa'i llah, hali yako ikoje baada ya kukutana na Mola wako huko? Tupe habari. Abu Hamid al-Ghazali akamwambia, laqad afa anni rahimani, Mwenyezi Mungu amenisamehe makosa yangu, amenirehemu, niko pahala pazuri, nipo pahala pema. Akamuuliza, wabima, kwa kazi gani uliyoifanya? Kwa amali gani uliyotenda? Kwa kitu gani kilichokupelekea hapo? Tulizungumza mfano kama huo, Imam Shafi alipokufa alionekana katika ndoto, akaulizwa kaifa haluka ba'da liqa'i llah, akamwambia laqad akramani. Imam Shafi amenikirimu. So wabima, akakukirimu kwa nini? Anasema biqauli, kwa sababu ya neno langu, fi kitabi risala, katika kitabu changu cha risala, Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim alayhi adada ma dhakarahu dhakirun wa ghafala an dhikrihi alghafilun. Msalie sana ya Rabbi, mtakie rahma Mtume Muhammad kwa idadi ya atakaokumbuka kumfanyia jambo hilo na kwa idadi ya wale ambao watasahau pia. Neno hilo lilikuwa ghali sana, Allah kanikirimu nalo. Abu Hamid al-Ghazali anaulizwa, kwa nini umeingia katika rehma ya Allah, kwa amali gani? Anasema siku moja alikuwa naandika katika kunakili mambo yangu ya elimu, katika ule wino ambao naandikia, akatua nzi dhubaba, katua katika ule wino, akawa anafyonza anakunywa. Basi nikastop kidogo kuandika, nikamsubiria nzi mpaka amalize ashibe, akashiba akaruka, ndio nikaendelea kuandika. Kwa kitu hiki nilichokifanya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kanirehemu. Huruma kwa nzi. Allah anasema faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Unaweza ukaona kitu ni kidogo, lakini athari yake ni kubwa. The little change can change a lot, wanasema wazungu. Unaweza ukafanya jambo dogo, lakini athari yake likawa kubwa kubwa kubwa. Na hadithi sahihi zimepokewa kuhusu mambo kama haya. Mtume anasema katika moja katika hadithi, dakhalat imra'atun nara fi hirratin habasatha la hiya at'amatha wala tarakatha ta'kulu min hashafi al-ard. Kuna mwanamke aliingia motoni, ameingizwa katika moto wa Jahannam kwa sababu alimfunga paka. Ukiingia katika Riyadh Salihin Imam Nawawi utaipata hadithi. Kosa lake kubwa ni nini? Adimatu rahma, alikosa huruma, akamfunga paka, hakumlisha wala hakumwachia mwenyewe uhuru wa kutafuta chakula. Mtume anasema habasatha, kamtia jela paka, kamfunga paka. La hiya at'amatha, hakumlisha yeye, wala tarakatha, wala kumpa uhuru wa kutafuta mwenyewe ale chakula, kaingia motoni kwa sababu hiyo. Lakini geuza upande wa pili pia, Mtume saa salam anasema yuko mwanamke baghia, ambaye ilikuwa ni mwanamke anajiuza, mwanamke mbaya muovu. Anasema siku miongoni mwa siku alimuona mbwa katika kisima, baada ya yeye kunywa maji anampata mbwa anarambaramba chini ardhi iliyoroa roa. Akasema huyu mbwa amepata kiu kama yangu. Akavua kiatu chake, akashuka, akateka maji, akamnywesha mbwa. Allah akamsamehe makosa yake kwa kitendo kile. Huruma ni aibu, bali sio kheri kwa Muislamu akijitapa kwamba yeye hana huruma, na wala sitomrehemu mtu, sitomsikitikia mtu. Useme maneno hayo. Huruma ni kitu kilichowekwa katika moyo wa kila Muislamu, lazima kiwepo. Mtume wetu anasema wasamehe hawa watu. Miongoni mwa miji iliyokuja kuwa strong baada ya mtume kufa, haikurudi nyuma, mmoja ni Taif, Makka na Madina na Taif. Mtume aliona mbali kwa huruma ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ibrahimu ibn Adham siku moja alisafiri kutoka katika ardhi ya mbali kwenda ardhi ya mbali nyingine. Akifika katika ardhi ile, akiika chini mizigo yake, ndani ya mizigo anampata mdudu, asharat katika wadudu.
Anamuona ndani ya ule mzigo, katika funga funga yake, bahasha lake lile la mizigo, ndani yumo. Asema maskini, maskini mdudu huyu, nimemtoa kwao, nimemleta huku, wakati safari hii nilikuwa yangu mimi, nimemtenganisha na familia yake. Kafunga tena safari, akamrudisha mdudu kwao. Wewe unaweza kuenda zako Dubai ukaona mdudu wa Unguja ukarudi ukafunga ndege ukamrudisha kwao, kwa sababu umemtenganisha na familia yake. Wanasema wewe unaumwa, wewe lazima ukapimwe akili, wewe una wazimu wewe. Lakini ni huruma iliyokuwa katika na ndio watu wema hufika pahali watu wakawadhania kwamba wanaumwa. Huyu bwana si mzima, yeye kutwa tu kuswali, yeye kucha tu kuswali, kila siku kafunga, au huyo anaumwa, huyo yuko sawa. Na Imam Abi Hanifa wanazungumza katika historia yake, kasali salatul fajri kwa muda wa miaka 40 kwa udhu wa sala ya Isha, kwa udhu wa sala ya Isha, sio siku mbili wala sio wiki wala miezi, miaka. Kahiji hija 55, hija 55 anakwenda hija kila mwaka. Unbelievable. Lakini hawa watu walikuwa wanajua wanachokifanya. Ndugu zangu, kama wewe ni mtu una watu nyuma yako, hasa hasa ni watu 10, 15, hata kama wewe uko katika maskani yako na wenzako wanakutambua kama kiongozi wao fulani, jipambe na sifa ya huruma, wahurumie wendani wako. Kama wewe ni baba, wahurumie sana watoto wako. Watoto hukosa adabu, watoto hukosa misingi, watoto hutoa maneno, watoto hutoa mambo yasiyokuridhisha, lakini wahurumie mwisho wa siku, kwa sababu wewe ukisema jambo litakwenda, wewe mama ukisema jambo litakwenda, na likienda litawaathiri hawa. Kuwa na huruma nao. Tumuige mtume wetu. Mtume angesema wamenipiga kwa mawe badala ya kunipokea kwa tala albadru alaina, lakini wamenipiga kwa mawe, piga na wao vile vile, waangamize na wao vile vile. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufanya hicho. Sasa wewe nyumbani bali unasema mwana haramu we, mwana hizaya we, Mungu na wewe atakuonyesha, Mungu atakulani, Mungu utalaanika kweli. Na ni chako kile, ni wakwako huyo, ni mwanao huyo, mtoto wako huyo. Laana ukiitua inakwenda inafunguliwa. Juraiji alipokuwa na mamake, katika uhusiano wao ulikuwa mzuri kweli kweli, na hakuwa mushaghib, alikuwa abid. Amejitenga huko, mama anakwenda anabisha, Juraiji mwanangu. Juraiji anaswali, yuko kwenye sala, hodi anahodisha, mama hajibiwi. Akaondoka kwa hasira akidhani kwamba kapuuzwa, lakini Juraiji anajiuliza ndani ya sala, ummi au salati, niendelee na sala au nimuitikie mama? Mama cheo chake ni kikubwa, hizi sala zangu cheo chake ni kikubwa, nifanye nini hapa? Akaona bora kuendelea kuswali, asimuitikie mama. Mara ya pili mama kaja, yuko katika hali hiyo hiyo, na mara ya tatu, mwisho mama kaghadhibika. Mama akasema nini? Asikuondoe Mwenyezi Mungu mtoto wewe katika dunia hii, ila kuondoe baada ya kukupa mitihani, ya kukuletea mabalaa, ya kuangaliwa na wanawake wanaojiuza mitaani na wanawake waliokuwa ni mabaghaya katika ardhi hii. Akaondoka zake. Siku miongoni mwa siku kaja mwanamke kabisha hodi kwa Juraij, kafungua, naambia mimi ni wako, mali yako leo, fanya unavyotaka. Akamwambia audhu billahi, namuogopa Allah. Asema nitakuonyesha kama unamuogopa kweli. Kenda kalala na mwanamume anayechunga mbuzi, kisha akatangaza mitaani kwamba nimelala na Juraij mnayemuona kwamba mcha Mungu, lakini huu ujauzito ni wake na siku chache nitazaa mtoto wake. Baadaye watu kujua hicho, wakaenda wakaivunja nyumba ya Juraij, wakampiga na mtoto wake wakamwachia. Akasema mimi sijalifanya hilo jambo, ushahidi wako nini? Akasema ningojeni nisali rakaa mbili. Akasali rakaa mbili, akimaliza akasema Juraij kumuuliza mtoto, mtoto we mchanga, babako ni mimi? Asema hapana. Mtoto akazungumza, na mtoto ndo mwanzo kazaliwa. Sasa we sio babangu, babangu ni mtu fulani anachunga chunga kondoo kule na mbuzi. Watu wakastaajabu, mtoto mdogo anasema. Akasema tumefanya makosa, tunakuomba radhi, tutairudisha nyumba yako ya dhahabu, tutakujengea. Akasema iacheni vile vile ya matope kama ilivyokuwa zamani. Mwenyezi Mungu kamkinga.
Lakini balaa zimempata au hazikumpata? Kwa maneno ya mama, wewe msikitikie mwanao, wewe mama, kuwa na huruma. We meneja pale kazini, msikitikie mfanyakazi wako, anakuja kwa mguu, anakuja hana fea, muongeze mshahara, mtizame hali yake. Kila mmoja amwangalie aliye chini yake, awe na huruma naye. Huu ndio Uislamu, lianna rahmata shi'aru lislam. Mola wetu ni rahim, mtume wetu ni rahma, umma wetu wote ni umma wa rahma. Ndio maana Allah anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hatukukutuma wewe Muhammad ili isipokuwa ukawe rahma kwa wote, viumbe vyote, mpaka kwa wanyama. Saidina Umar ibn Khattab alipokuja kuifungua Baitul Maqdis, alikuja yeye na mfanyakazi wake. Alikujaje? Walikuja wamepanda kipando kimoja, na hicho kipando Umar ibn Khattab aligawa zamu, zamu yake yeye, alafu zamu ya kijana wake, alafu kuna zamu ya tatu. Alikuwa kipanda nani katika kipando? Zamu ya tatu kipando kilikuwa kinatembea chenyewe bila kupandwa juu ya mgongo wake, nacho kistarehe, kivumilie. Huruma mpaka kwa wanyama. Siku moja Umar ibn Abdul Aziz analia, anaulizwa unalia nini? Unalizwa na nini? Anasema wa anna albaghlata atharat, kama mnyama huko atavunjika mguu katika majabali hayo ya Iraq. La saalani Allah, naogopa Allah ataniuliza, lima lam tuslih lahu tariq, kwa nini hukuwatengezea barabara vizuri wanyama hawa wakaishi vizuri bila kuvunjika vunjika miguu? Wanahurumia wanyama. Njoo katika hali zetu sisi. Sisi wanadamu hatuwahurumii wenzetu, hatuna huruma nao. Tena mwenye kusema la ilaha illa Allah, wewe kwako si chochote si lolote. Kuwa na huruma. Moyo uliotolewa huruma ni moyo mbaya. Mwenyezi Mungu atupe nyoyo zenye huruma, atupe mapenzi baina yetu, ajalie dini yetu ni dini ya huruma kwa vitendo sisi Waislamu tunavyovitenda. Tusiwe ni wenye kuonyesha mfano mbaya, kuipaka matope dini hii ambayo nini shiari yake au simboli yake au alama yake au slogan ya kauli yake au nembo yake ni huruma. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir.